Nabii mkuu amemsamehe kijana wake Goodluck Gozbert ambaye juzi picha ya video imeonekana akisema maneno kwamba yeye kama mtumishi wa Mungu aliye hai anaona kwamba mambo yake hayaendi vizuri baada ya kupokea zawadi ya gari kutoka kwa nabii mkuu GeorDavie huko Arusha miaka kama miwili mitatu iliyopita. Lakini kijana huyo anayejiita mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni msanii wa kawaida tu, nyimbo hizi za zinazoitwa za Injili ndo anaimba yeye ili kujipatia kipato. Anasema yeye tangu amepata hiyo gari hajawa na amani, hivyo ameamua kuchoma. Nadhani mtazamaji unajua imezoeleka kwamba vitu vingi huwa vinachomwa ambavyo kwenye masuala ya mahubiri haya, injili za mapokeo, vitu vingi vinachomwa visivyo halali au vinavyodhaniwa kwamba sio vizuri, ni kama vitu vya uchawi. Yawezekana pia hiyo gari labda ilikuwa Goodluck Gozbert ameona kwamba ni kama kitu cha uchawi, ni kama tunguli, ameamua kuichoma moto. Kachoma moto hiyo gari kwa kusema kwamba alipokea katika madhabahu ambayo haikuwa nzuri kwake. Lakini kuna mambo mawili au matatu ya kujiuliza. Goodluck Gozbert huyu anayejiita ni mtumishi wa Mungu aliye hai, hivi kweli Mungu aliye hai ameshindwa kabisa kutatua tatizo analolisema Goodluck Gozbert kuhusiana na hiyo gari? Yeye anasema kwamba Mungu huyo wake amemwambia kwamba hatakiwi kabisa kuwa na hiyo gari aliyopewa na nabii mkuu huyo bwana GeorDavie. Ndio maana akaamua kuchoma hiyo gari. Lakini ieleweke kwamba kitu chochote ambacho kimesajiliwa na serikali sio mali yako. Na ndio maana hata watoto ukizaa sio mali yako, kwa sababu wanasajiliwa na serikali. Hiyo gari ni mali ya TRA na polisi. Kwa hiyo TRA na polisi wakiamua kudili na huyu kijana Goodluck Gozbert, liwe fundisho nadhani kwa watu wengine kwamba usije kuthubutu kuharibu mali iliyosajiliwa na serikali. Hiyo yote ni mali ya serikali. Hata ukichoma nyumba yako lazima uhojiwe kidogo, ueleze kwamba ulikuwa na jambo gani. Na ndio maana hata kukata miti inatakiwa uwe na kibali. Yawezekana Goodluck alikuwa na kibali cha kuchoma gari, ndio maana akafanya vile. Lakini kama alikuwa hana kibali cha kuchoma hiyo gari, hajafanya jambo zuri. Yawezekana pia watu wa saikolojia ni muhimu sana kukaa na huyu kijana ili kumsikiliza kwanza, lakini pia kumpa ushauri wa kisaikolojia, kwa sababu hata anavyoongea katika YouTube channel yake, unaona kabisa ni kama hayuko sawa. Yawezekana hiyo gari kweli ndio iliyomchanganya. Lakini kwa upande wake nabii mkuu jana ametoa neno kwamba yeye amesamehe. Amesamehe. Na ieleweke kwamba haya mambo watu wowote pia, unapopokea kitu chochote kutoka kwa mtu kiongozi au mtu mwenye mali, jitahidi sana kushukuru kwa kutoshuka sana, kwa sababu ile mali anayotoa anatoa nguvu yake. Kwa unapoipokea nguvu ya mtu, lazima pia na wewe uwe timamu katika fikra, katika mapokeo. Ipokee kwa shukrani yenye nguvu ya asili yako, kwa sababu nguvu lazima ikutane. Na ndio maana mara nyingi hata viongozi, hebu tazama hata mahala pengi viongozi wanapofika, hususan labda marais au mawaziri wakuu au makamu wa rais. Rais anapofika sehemu, sio kwamba anasalimiana kwa mkono na kila mtu, kwa sababu unaposalimiana na kiongozi yoyote kwa mkono wake ama kumkumbatia, zile nguvu zinavutana. Kwa hiyo lazima pia tuelewe jambo hilo. Kwa hiyo inawezekana Gozbert huyu Goodluck alipokea ile gari bila kuona kwamba nguvu yake ikoje na huyu anayempa hicho kitu. Ndio maana anasema kwamba anaona kama mauzauza, anasikia sikia sauti sikimwambia bwana, hii gari achana nalo.
Ndiyo, nabii mkuu ameamua kusema kwamba yeye amesamehe kwa sababu haya mambo yanatokea katika dunia hii, lakini wengine wanasema kwamba Goodluck aliona kwamba sasa kwa sababu amefifia hivyo apate angalau wafuasi hata wa kumsikiliza au wa kumtazama kupitia tukio alilokuwa amelifanya, lakini si tukio la kiungwana, si tukio zuri ambalo pia kisheria anaweza kupata mitihani kidogo ya kuhojiwa kwa sababu amefanya jambo ambalo kwenye sheria wanasema ni jinai. Nimeona nikuletea taarifa hii kwamba nabii mkuu amemsamehe kijana wake Goodluck Gozbert kwa kuchoma gari ambayo alikuwa amempatia, kwa sababu tayari ilikuwa ni mali yake. Yeye alikuwa ametoa kwa wema na anaendelea pia kutoa katika watu ambao anaona kwamba wanastahili kupewa, na akiwemo MC Pilipili alipewa shilingi milioni 2 kutokana na umahiri wake wa kusherehesha sherehe, na alifika pia kanisani hapo, kanisani kwa nabii mkuu huyo bwana GeorDavie na kusema maneno kadha wa kadha, na vyombo vya habari vikaripoti taarifa hiyo, na alizipokea zile shilingi milioni 2 na kwenda nazo ambako anaenda kufanya matumizi yake. Na si huyo tu, watu wengi wamepewa misaada na nabii mkuu GeorDavie. Una maoni gani? GeorDavie aendelee kutoa misaada au asiendelee? Na kanuni ya kimungu inasema kwamba ukitoa zaidi unapata zaidi. Katika kanuni hii wewe unaisemaje?